Moyoni uo Mola wetu Bwana wo, sisi tunauguzano uo ya ilahi we Mola wo, twakuomba we Mola we, twakuomba we Mola we, na hiki kikao chetu uo, na haya maneno yetu uo, wala hayana kinyume, sote tunaomba.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wapenzi wa klipu za Babu Haji, wapenzi wa masomo yangu, asanteni sana na wapenda sana. Na wale wapenzi wa vitabu vyangu, Jumatatu inshallah, hii inayokuja kesho kutwa, kitabu chetu cha uchawi wa miti namba 2 kitatoka inshallah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia vile vile wale wa kuhitaji mahitaji ya pete za sako zilikuwa zimeisha, sasa hivi zinapatikana inshallah. Na sasa hivi sarabanda ni 400,000 bila punguzo, maanake nilisema nazitoa mwanzo kama ofa, alafu baadaye zitafuatia kwa gharama yake ya shilingi 400,000. Mwanzo ilikuwa ni 150,000. Leo ninawafundisheni dawa ya mvuto, dawa ya mvuto mkali sana tena sana wa biashara. Kama unahitaji dawa ya biashara na mafanikio na cheo na kupendeka kwa watu, basi inshallah fuatilia klipu hii vizuri kwa makini, utapata majibu yako mazuri sana, na pia utafahamu mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia katika shughuli zako. Kwanza kabisa unatakiwa kitu cha kwanza ambacho inatakiwa ukipate, ambacho ni cha lazima kabisa, hakitakiwi kukosa katika dawa yako, ni ua la mkuyu. Ua hili la mkuyu nadhani mmeliona lilivyokuwa zima kule nilipokuwa nimeshika, lakini nimelikata namna hii kwa ajili ya kuweza kutengeneza dawa hii. Dawa hii ni dawa ambayo inaitwa Samba Zagazaga. Samba Zagazaga. Ua la mkuyu kwanza, ua la mkuyu huwa liko kama uyoga, linakuwa kama uyoga, na usiku huwa linawaka kama taa. Ua la mkuyu huwa linawaka kama taa. Ua la mkuyu lenyewe peke yake ni kiumbe. Ukichanganya katika dawa yako ya aina yoyote ya mvuto, basi utaona maajabu kabisa. Sasa leo nataka niwafundishe vichanganyo vya ndani ya dawa hii ili uone nguvu yake na namna gani inafanya dawa hii. Kwanza kabisa natakiwa upate ua la mkuyu, alafu upate dawa aina ya kasera, alafu upate malkia wa siafu, alafu upate mpapatiko. Mpapatiko lakini uwe ni ule ambao uko karibu na njiani, wanapita watu wanagusa, wanapita watu wanagusa, huo ndio mzuri zaidi. Alafu unaweka na ngweshi. Kuna wadudu ambao unakuta wanakuwa wamepandana wawili, lakini wanaweza wakawa wanapaa, wako wawili wameshikana, bibi na bwana, yaani mambo ya upendo kwenye wadudu. Ukiwaua hawa wako pamoja wawili, basi ni wazuri sana katika dawa yako hii ya mvuto. Halafu unaweka na shironge. Shironge huyu utamweka katika dawa yako hii, alafu unaweka na dawa inaitwa nkanya. Nenda tu duka la madawa ya asili, mwambie nipe nkanya, basi atakupa nkanya. Hii ni mti ambao ulikuwa ukifanyiwa matambiko tangu enzi na enzi, na mimi bibi yangu alikuwa hawezi kutibu kwa dawa za kuosha za mvuto, bila kuwa na nganya nakwambia nimeishiwa dawa. Asante sana. Alafu unaweka na kipisi cha dhahabu, kipande cha dhahabu kidogo unasaga, unaweka kipande cha fedha, silver tuseme, una kidogo unaweka. Alafu michanga ya masoko saba, michanga ya masoko saba unaweka, michanga ya njia panda saba unaweka. Lakini hiyo michanga ya njia panda inatakiwa ukaifate kila njia panda utakwenda na shilingi 500, unanuia, unaweka pale, ndipo unachukua mchanga wako. La sivyo unaweza ukageuka na kuwa mkosi, kwa sababu njia panda inafarakanisha na njia panda vile vile inapatanisha. Asante sana. Hapo tumemaliza katika mchanga wa njia panda, njia panda saba. Alafu kuna vidude vinaitwa kiloto, ukienda kwa wauza madawa utavipata, unaweka na kiloto. Alafu na kamba ya kokoro, kamba zile unazovutia nyavu za samaki, ile kamba na yenyewe unakata kipisi, unasaga, unaweka. Alafu unaweka binti Sudani, marashi ya binti Sudani, unaweka na marashi ile perfume ya kurusumu, alafu unaweka na Gift of Zanzibar, alafu pia unaweka miski nyeupe ya unga na ya maji. Pia unaweka na ushanga mweupe na wa kijani. Pia unaweka ubani maka na ubani zokra, alafu unaweka kistwi, alafu unaweka zatar, alafu unaweka na kamba iliyovuta mbwa, yaani kama vile mbwa akauawa huko, labda yuko barabarani, mtu anaweza kama kufunga kamba akamburuza, kumpeleka kumtupa kichakani. Ile kamba ina nguvu sana. Lakini sasa ile kamba ukisha itoa huko kuifungulia kwa huyu mbwa, basi inatakiwa kate kipisi, umfunge jogoo mweupe, ashinde nayo akiwa anatembea nayo, anaiburuza buruza hivyo, anaiburuza buruza hivyo, alafu jioni mfungulie ile kamba, changanya katika dawa yako. Alafu mwisho kabisa ni nyama ya kwenye harusi. Unakwenda kwenye harusi, utachota vimchanga kidogo pale kwenye hayo machereko chereko, alafu na kale kanyama unakuja nako unakabandika vizuri, unakausha, unasaga, unapata unga, changanya dawa yako. Ndiyo dawa hii imetengeneza dawa hii. Huo ndio mchanganyiko unaweza ukatengeneza. Na pia vile vile na mimi niko nayo, ninauza shilingi 20,000 badala ya shilingi 50,000. Nitaiuza kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 13 mwezi huu wa 6. Ofa hiyo inaisha, inabaki kwenye 50,000. Hii ni dawa, wallahi nakwambia ndugu yangu, hii ni dawa, hii ni dawa. Na mimi nimeongeza makorombozo na mengine. Dawa hii niliyowafundisha ambayo ndio hii, unaweza ukaitumia kudeki katika biashara yako, unaweza ukaitumia wewe mwenyewe kuoga, unaweza ukaitumia kuchoma katika biashara yako, unaweza ukatumia kupaka kwenye mafuta, unaweza ukatumia kuchanjia mtu ikaingia mwilini. Hii ni dawa ambayo ni mzuri sana sana sana, ila jinsi mimi nilivyoichanganya, basi haitakiwi uiogee chooni, kwa sababu tayari na dua nimeipa ya nguvu sana kwa ajili ya kuweza kuongezea tu, lakini vile nilivyoambia ni dawa ambayo inajitosheleza kabisa kabisa. Asanteni sana, bila kumsahau kijana wangu ambaye naye anayo dawa hii, yuko Mwanza, anaitwa Malongo Deusi, yuko Mwanza, wilaya ya Kwimba. Wilaya ya Kwimba, unaweza na yeye ukamtafuta kama uko kanda ya Ziwa kwa namba za simu 0694 52 28 73 au 068 0678 522 873. Asante sana kwa kumsikiliza Soda ya Ngeni. Asante sana Bwana Erasto, unanifurahisha waweja sana kunikadiria jicho lako.